Jesus. Once again, I want to thank you because of your faithfulness and because of your blessings. You have a good plan for us regardless of the prevailing situations or circumstances. You still are the Lord God Almighty, He who was, is, and is to come. Ebenezer, you are our Father and our God. I thank you for this morning that, Lord, even as we get to hear your word, you will minister to us. I thank you because this is your word and you want to speak to us. And in the name of Jesus, I believe that whoever is watching me and listening to me from the comfort of their homes or wherever they are, I want to believe in the name of Jesus that you're going to empower them. You're going to speak to our lives. And we believe that our lives will never be the same again. In the name of Jesus. We give you praise and we give you honor. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. Mara tena nashukuru kwa sababu ya siku ya leo unapoungana pamoja nasi ukiwa nyumbani. Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kuzungumza nasi na anatubariki asubuhi ya leo kwa dakika kama 40 ambazo ninaenda kuleta neno la Bwana. Praise the name of Jesus. Now today I want to speak about faith and confidence in God, ama imani na ujasiri katika Mungu, but then on a different topic. Basically, I major on faith and confidence in God, but then on a topic that I'm saying, or I'm calling, even if he doesn't. Even if he doesn't. And this is God, basically. I'm talking about God. Ya kwamba hata kama hataweza tenda. Now, I know there are people who have some form of attachment or relationships or even friendships with some people or their so-called friends simply because of what they can do to them. Unakuta mtu anafanya urafiki na mtu kwa sababu ya kile ambacho atachukua ama ataweza kupata ama kupokea kwa yule rafiki. You know? And unakuta ya kwamba uhusiano ule unakuwa uko attached to the benefits or the things that you can get from somebody. Hiyo ndio tulikuwa tunasema siku ingine, kind of taking advantage of somebody, but then not necessarily on the wrong, I mean on the right motive, of course, on the wrong motives. Now, the relationships or friendships that are attached to maybe material gain, it is not genuine. Uhusiano ule ambao unakuta ya kwamba ninafanya urafiki na mtu mwingine kwa sababu ya kile ambacho nitapata kwake, basi sio uhusiano ulio wa kamili ama ulio mzuri. But I want to believe that God is going to help us, because in this life we learn and unlearn. Kuna vitu ambazo tulijua kumbe si sawa. Tunapoendelea kusoma, tunapozijua, tunaenenda ama tunabadilika. And a good person is he who learns new things every day and somehow adjusts and advances to the next level because of what good they have come to know. Praise the name of Jesus. I want to refer to three men. Nataka niweze kuangalia wanaume watatu hapa ambao walionyesha imani yao katika Mungu kabisa. Hii yao ilikuwa ni ya ukweli regardless of the pain. Sometimes, actually, most of these, I mean, most of the times, these men purpose to be there for God. And they went through pain. And sometimes even for believers, that is one thing nataka tuweze kuelewa. There are times we will go through pain, but our pain will not just be in vain. There must be a gain. Praise the name of Jesus. Sometimes the pain that we will go for Christ, the pain that we go so that we can make sure that our relationship with Christ is strong, the end result is a great gain. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes we even go through the pain of anger. Tunakosa chakula, Na tunaona ni vizuri tukule, lakini tunaamua nitafunga kwa wakati fulani because I want to strengthen my relationship with God. I want God to do this and this. I want to show my total submission to my God. So sometimes you go through some form of pain even in your stomach because your stomach needs food. It needs to be fed. But sometimes unaposema you're going to go through the pain, at the end, the end result, it is a great gain because you not just go, take your 4, 5, 3, 4, 5 days in prayer and in fasting, and at the end of it you come out with nothing. There must be something that you will get at the end of the day. So these three men, they are basically people that we've heard about, and that is Shadrach, Meshach, and Abednego. Praise the name of Jesus. I want to read the story in the book of Daniel, chapter 3, and from verse 1. Maybe nitaweza kuwa naruka a few scriptures here and there, ndiposa pia tuweze kustick to the time that we have this day. Kindly bear with me or join with me for the minutes that we're going to hear the word of God this morning, because the word of God is profitable to teach, to rebuke, even to encourage. It makes you complete. Hallelujah. Neno la Mungu linakufanya ukue sawa wakati kuna stress katika life hii, wakati kuna issues katika life hii. Kitu kizuri na neno la Mungu ni ya kwamba linatutia moyo na linatujenga katika maisha haya tunayoyaishi siku ya leo. Now the Bible says in Daniel chapter 3, now King Nebuchadnezzar made an image of gold, 90 feet high and 9 feet wide, and set it up on the plain of Dura in the province of Babylon. Now he then summoned the satraps, prefects, governors, advisors, treasurers, judges, magistrates, and all the other provincial officials to come to the dedication of the image he had set up. So the satraps, prefects, governors, advisors, and all the other provincial officials assembled for the dedication of the image that King Nebuchadnezzar had set up, and they stood before it. Then the herald loudly proclaimed, "This is what you are commanded to do, O peoples, nations, and men of every language. As soon as you hear the sound of the horn, flute, zither, lyre, harp, pipes, and all kinds of music, you must fall down and worship the image of gold that King Nebuchadnezzar has set up. Whoever does not fall down and worship will immediately be thrown into a blazing furnace. Therefore, as soon as they heard the sound of the horn, flute, zither, lyre, harp, and all kinds of music, all the peoples, nations, and men of every language fell down and worshipped the image of God that the king Nebuchadnezzar had set up. Verse 8. At this time, some astrologers came forward and denounced the Jews. They said to King Nebuchadnezzar, "O king, live forever. You have issued a decree, O king, that everyone who hears the sound of the horn, flute, zither, lyre, harp, pipes, and all kinds of music must fall down and worship the image of gold, and that whoever does not fall down and worship will be thrown into a blazing furnace." Verse 12. But there are some Jews whom you have set over the affairs of the province of Babylon, that is Shadrach, Meshach, and Abednego, who pay no attention to you, O king. They neither serve your gods nor worship the image of gold you have set up. Furious with rage, Nebuchadnezzar summoned Shadrach, Meshach, and Abednego. So these men were brought before the king, and Nebuchadnezzar said to them, Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the image of God I have set up? Now, when you hear the sound of the horn, flute, zither, lyre, harp, pipes, and all kinds of music, if you are ready to fall down and worship the image I made, very good. But if you do not worship, it will be thrown it. If you do not worship it, sorry, you will be thrown immediately into a blazing furnace. Then what God will be able to rescue you from my hand? Verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego replied to the king, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. Verse 17, if we are thrown into the blazing furnace, hallelujah, the God we serve is able to save us from it, and he will rescue us from your hand. Let me repeat verse 17. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and he will rescue us from your hand, O king. Verse 18, a very powerful scripture. But even if he does not, we want you to know, O king, that we will not serve your gods or worship the image of God you have set up. Hallelujah. Even if he doesn't. That is what I'm talking about. Now, hakuna kitu kizuri watu wa Mungu kama kukuwa na imani thabiti katika Mungu wako. And actually the same Daniel, the Bible says that those who know their God, they will do exploits. Wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makubwa. Na katika hali ya kutenda mambo makubwa ni kwa sababu wamejenga imani yao katika Mungu wao. And let me tell us, there are so many gods here on earth. And people feed their gods, and their God do things for them. But the good one is this: those who know their God, our heavenly Father, the maker of heavens and earth, and in the book of Psalm 24, that it is the world and everything thereof, it is the work of our God. So the heavenly Father that we serve, for them who will know him, they will do great things. Great things will be recorded about them, as such as is Shadrach, Meshach, and Abednego. This I call them the three men of faith. Now, in Israel, there was this king called Nebuchadnezzar, ambaye aliamua to make, he decided to make an image that should be worshipped. I don't know why he went to this far, that he has a privilege to be a king, and instead of him purposing to lead people into the worship of Yahweh, into the worship of the true God, he purposes that instead of the God we know, the God of the creator of heaven and the earth, I'm going to make something, something that people can come and bow down to. And that is what he said. Now he's already a king, so nobody can question him. His word is final. And so he made that, he purposed to make that image or an idol per se, so that people can come and worship him. And he did that. That is in verse 1. And he then, after he made that idol or that image, aliamua kuita Wale wote waliokuwa chini yake, viongozi wa tabaka mbalimbali, wale wote ambao walikuwa chini ya uongozi wake, na akawaambia sasa, kuna vile ambavyo ninataka tuweze kufanya ibada ya kuweza kudedicate ama kuweka wakfu hiki kile ambacho nimechonga ama huu mfano ambao nimechonga, nataka tuweze kuja tuweze kuweka wakfu. Sasa kile ambacho nashindwa ni walikuwa wanataka kuweka wakfu kwa nani? Because when we are dedicating things, we dedicate them to God or to our God. So them, I don't know they are dedicating it to who or to which type of a God. But nonetheless, these leaders wakaita watu wengine wote, wakatangaza kila mahali. Verse 4, then the herald loudly proclaimed, this is what you are commanded to do. Hivi ndivyo mumeamrishwa kufanya, ulimwengu wote, watu wote, mtakaposikia sauti ya vyombo za muziki, vyombo vya aina mbalimbali za muziki, mahali popote pale ambapo mtakapokuwa, ni lazima kila mmoja aweze kuinama chini na aweze kuabudu kile chombo ambacho King Nebuchadnezzar aliweza kutengeneza na akakiweka mahali fulani. Wakatangazia kila mtu hivyo. Ulimwengu, yani Israeli yote kila mahali wakasikia, everybody must worship this idol or this god image that has been made by the king. And I'm trying to think the king must have been very feared. Aliogopeka sana ya kwamba decree yoyote ile akisema lazima ifanyike na kila mtu lazima aweze kuitii. Alafu ukiendelea kuona katika kusoma, ukiendelea kusoma katika mstari wa 6, Biblia inasema yule ambaye alikuwa anatoa ile habari akasema hivi, iwapo kuna mtu mmoja yeyote yule ambaye hatainama na kuweza kuabudu ile sanamu, papo hapo immediately he will be thrown into a blazing fire. Ijulikane tu vinudu, vyombo vya muziki zimepigwa, sauti imefika mahali na ionekane ama itambulikane, kuna mtu wa kuinama na kuna mtu wa kuabudu ama kusujudu ule mfano. Atakayepatikana atawekwa chini, atawekwa katika mahali ambapo kuna moto mkali sana. Praise the name of Jesus. And as soon as they heard the sound of the horn, people from the nations everywhere, the Bible says, they worship the image of God. Kile chombo kilichokiwa kimetengenezwa wakakiabudu kila mmoja wao. Lakini kuna mtu mmoja ama kuna watu watatu hapa ambao imani yao ilikuwa tofauti. Hawa ni wale waliokuwa wamemjua Mungu wao na wakapapasi ya kwamba regardless of the decrees ambazo zitafanyika, mimi ama sisi tutasimama na Mungu wetu. So there are some of these astrologers ambao walikuja wakaambia king, "Oh king, live forever. Wewe umesema ya kwamba kila mtu akuabudu ama aabudu ile sanamu ambayo uliweka, na iwapo kuna mmoja atakataa kufanya vile, anafaa airushwe katika mto, I mean katika moto ambao ni mkali sana." Anasema kuna Wayahudi hapa ambao umewaweka kuwa viongozi pia. Actually, Shadrach and Meshach, they had some position in the governance of King Nebuchadnezzar. Walikuwa pia viongozi pale, lakini walikuwa viongozi ambao imani yao na ya kiongozi wao ilikuwa tofauti, kwa sababu kiongozi alipoamini miungu mingine, Shadrach, Meshach na Abednego waliamini katika Mungu wa kweli na hawakubow katika huyu king in the name or at the expense of their faith in the God who put them where they were. Praise the name of Jesus. So akamwambia kuna Wayahudi pale ambao wamekataa, they have paid no attention to you, wamekataa kukusikia, wamekataa kusikia maneno yako, They neither serve your gods, hawaabudu miungu yako ama pia kuabudu kile chombo ambacho umetengeneza na ukaweka pale. Biblia inasema huyu mfalme Nebukadneza wakati alisikia maneno haya aliweza kuwasummon Shadrach, Meshach and Abednego, akawaambia hao waletwe hapa mahali ambapo niko. And indeed when they were summoned they appeared. And so they were brought to the king and Nebuchadnezzar akawaambia, ni kweli vile ninasikia. Haleluya!
Amen.
Yaani wamesimamia Mungu wao na imefika mahali ambapo sasa imefika mahali kwa kind of judgment has to be made and they knew it is not easy. Mfalme akisema harudi nyuma, na wakaambiwa sasa mfalme anawahitaji, ni lazima muende pale kwake mkaweze kuexplain nini kinaendelea. Na mfalme akawauliza, ni ukweli kile ninasikia? Haleluya! Sijui ni wangapi unaonisikia na unayenitazama mchana wa leo, ya kwamba iwapo inaweza fika mahali imani yetu ikuwe tested like it is even in the days we are living in, can we still confess our God?
Oh, yes.
Ama tutaenda tuseme mimi sikuwa serious? No, kuna mtu ambaye anaweza tishwa na Mungu wake aseme mimi sikukuwa serious. But can we be serious with our God? Hallelujah. Can we be serious that what we mean, what we say about our God, it is what we believe? So the king asked, is it true what I'm hearing? Ni ukweli vile ambavyo ninasikia? So Shadrach, Meshach and Abednego, that you do not serve my gods or worship the image of God I serve said. Now, when you hear the arking, baada ya kuulizwa hivyo, kiongozi akasema, mfalme, sasa nataka msikie hivi. Mkisikia vile vyombo vya muziki zikipigwa, if you're ready to fall down and worship the image I made, very good. Alitaka yeye mwenyewe ahakikishe. Sasa wameletwa pale, sinasikia muabudu, ninataka nione hizo vyombo zikipigwa, ninataka muende chini na muniabudu ama muabudu ile mchongo ambao nilitengeneza. Mkiweza kufanya hivyo, so good for you, vitakuwa vizuri. If you're ready to fall down and worship the image I made, very good. But if you do not worship it, this is even a net, it is not an him. Ni chombo tu, ni kitu tu, sio Mungu. Ni kitu kinafananishwa na Mungu, na hakuna kitu kinaweza fananishwa na Mungu. Haleluya! Wewe ni Mungu, haufananishwi na yeyote. Haleluya! Nashukuru Mungu kwa huo wimbo. Wewe ni Mungu, kando ya miungu yote hakuna mwingine, hakuna wa kufananishwa na wewe Mungu. Haleluya!
Amen.
So the Bible says, now, if you do not worship it, you will be thrown immediately into a blazing fire. Then, what God will be able to rescue you from my hand? Tutaona ni Mungu yupi huyo, huyo Mungu huyo ambaye ataweza kuwatoa kwa mikono zangu. Tutataka tuone ndiye Mungu yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaona huu ulikuwa muda sio rahisi, ulikuwa muda mzito sana katika maisha these three men of faith, that Shadrach, Meshach and Abednego, ya kwamba anawaambia tutaona nikiwarusha pale, wacha tuone huyo Mungu wenu kana kwamba atafanya nini, ataweza kuwaokoa mahali pale ama kuwatoa kwa mikono zangu. Then Shadrach, Meshach and Abednego wakajibu, ewe mfalme. One of the things I also love about Shadrach, Meshach and Abednego, waliweza kuheshimu mamlaka. And that is good. Waliheshimu mamlaka. Mamlaka ikiwa imewekwa pale, zile vitu ambavyo walisema walitii. And I thank God, like we are doing even today as a church, we will do what the government, because God ameiweka pale, ni lazima tutii zile mambo ambayo ametuambia. Right now you are not able to come to church because the government has told us, let us do this and this so that we can flatten the curve over the COVID in our nation. And so you are not able to come to church, you have to listen to me from wherever you are. That is good. Viongozi ni lazima tuweze kuwatii kwa sababu they are there As agents of God in terms of the governance of the nation. And so the Shadrach wakasema, oh, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. Hii mambo ya Mungu wetu hatuhitaji kujitetea. Hey, sijui kama unanisikia hiyo. Hii mambo katika mambo ya kumwabudu Mungu na katika mambo ya hali ya Mungu kutuokoa kwa mikono yako, hapa hatuhitaji kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you church, unayenisikiza mahali ulipo, inapofika katika mambo ya imani yetu na mambo ya Mungu yetu, sio sisi kujitetea, ni yeye anayetutetea. He is our advocate. He stands on our behalf. Our Jesus, he stands on our behalf. Tukisema tutajitetea, tutaingia katika shida. Na ndiposa kuna hao watu wanaitwa lawyers, mawakili, the advocates. Wanasimama kwa sababu nini? Wanajua sheria. Kwa hivyo kama umepatikana na makosa ama uko katika hali ambayo wewe hujui kunaendaga aje, you look for a lawyer. Lawyer anakusaidia kuweza kukutetea vizuri kulingana na vile sheria inasema, kwa sababu wewe haujui sheria, haujui sheria vizuri. Kwa hivyo yule mtetezi wako ambaye ni advocate or a lawyer, he says everything on your behalf. Actually wewe ni kunyamaza tu, wewe unanyamaza tu, anasema kila kitu, and at the end of the day you realize ungesema ni wewe kwenda kuongea, ungetetemeka, au ungekuwa na maneno ya kusema, ungesema vitu zako. But one of the things I'm encouraging you or I'm letting you know is this, that we have an advocate. Tuko na mtetezi wetu, atajua kututetea. Na ndiposa Daudi, amina, na Shadrach, Meshach na Abednego wakasema, when it comes to this matter, oh hallelujah, we do not need to defend ourselves. Na hiyo ndio imani tunahitaji tukue nayo, watu wa Mungu. Mambo ya Mungu na imani yetu katika Mungu, tukijaribu, by the way, we will miss it. But let's give it to God. Let him be our advocate. And they say this, if we are thrown into the blazing fire, tukirushwa kwa moto kwa sababu ya Mungu wetu, the God we serve is able to save us from it. Mungu wetu anaweza kututoa kwa huo moto, anaweza akatuokoa kutokana na shida hii, and he will rescue us from your hand. Atatuokoa kwa hii hali na pia atatuokoa kutoka kwa mikono yako wewe mfalme. Praise the name of Jesus. But then verse 17 it says, but even if he does not, hallelujah, hata kama huyu Mungu ambaye tumemwaminia hivyo, ambaye tumesimama na yeye hivyo, ambaye tunajua ndiye atakayetutetea, hata kama haitawezekana, hata kama huyu Mungu hatakuja kutuokoa, we want you to know this, O King, nataka uelewe hivyo ya kwamba hata kama Mungu hatakuja kutuokoa sisi, know this, we will not serve your gods or worship the image of God you have set up. Bwana asifiwe sana. That is confidence. We are talking about faith and confidence in God. That even though our God, He will not come, even if He does not come, we will not serve your idol. We will not serve idols. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua ninaongea na wewe na unajua ya kwamba kwa sababu wewe uko katika Mungu ama sisi tuko katika Mungu, and also saying that the nation Kenya belongs to God and we are 80% Christians, we pray and we fast. Tunajiuliza kwa nini mashida zinakuja, kwa nini janga linakuja na linatuumiza. Let me tell us this. Daniel, Amina, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa kwa shida, lakini hata kama walikuwa kwa shida, si kana kwamba walikuwa wametenda dhambi, si kana kwamba walikuwa wameenda kinyume na Mungu. God in his own ways, whatever was happening, they purpose that we are going to live for God.
The name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanafikiria kwa sababu tuko katika Mungu hatutapatwa na mashida. Mashida zitakuja. They will come. Problems will come every now and then. Challenges in this life, they will come. But then the question is this. The question is this. When challenges come, Bwana asifiwe sana. When issues come, like now, kuna watu wengi sana, labda hata wewe unayenisikiza umepoteza job, pesa hauna, issues after issues zimeingia na zimejirundika katika maisha yako. Je, utasimama useme that even if my God does not hear my prayer, I will still serve him. I will still worship him. Ya kwamba hata nikimuomba na akose kutenda, bado nitasimama na yeye, bado nitaendelea kumwamini. Praise the name of Jesus. Praise the name of our God. Hallelujah. I'm encouraged. I'm encouraged by this man that we don't have to defend ourselves on this matter. Praise the name of Jesus. Ya kwamba hata ukiturusha katika mahali kuna moto mkali, even though we are thrown into that situation, let me tell you, this is what should encourage you, that even though umekosa kile ulitarajia kwa miaka 5, kwa miaka 10, let me tell you, one day, one time, as you continue to believe in your God, He will come through for you and He will save you. Bwana asifiwe sana. And let me say this, even though He does not come, even though He does not take you out of that situation, I want you to be like Shadrach, Meshach, and Abednego. May God give you the grace to say that even though He does not, hallelujah, even though my God does not heal me, even though my God hatanipea kazi, hata kama Mungu hatarejesha uhusiano wangu, hata kama Mungu hatarejesha ndoa yangu, yeye atabaki kuwa Mungu na nitaendelea kumwamini. Praise the name of Jesus. Even if I lose everything, even if I lose my job, I lose my property, I will still know that my God liveth and I will not worship any other. Praise the name of Jesus. Even if He doesn't. Praise the name of Jesus. Even if He doesn't. I was somewhere yesterday and I was telling people, we had some fellowship somewhere, and I was telling them that in this life, at one point or another, even the most wealthiest men or the richest people we have, at one point or another, they will have difficulties in this life, or challenges, or hard times. But the question is, when those tough times come, when those hard moments come, does our faith still remain in God? Bwana asifiwe sana. Does our faith still remain in God? Let me tell you, these were real men. Shadrach, Meshach, and Abednego, they were real men. They were not angels. As a matter of fact, they were not Jesus' disciples that they had the impartation of Jesus. Kwa hiyo walikuwa na Yesu kila mahali. So maybe walikuwa the disciples of Jesus. Walikuwa na that impartation every time wako na Yesu. So maybe wakitoka hapo wamegawiwa upako, so wakienda kule nje wako loaded. But Shadrach, Meshach and Abednego, these were ordinary men kabisa kabisa. But they purposed, we are going to stand with God. I'm not worshiping any idol. I say that the people who know their God will do exploits. Do you know we have people whose money is their God?
Ambao pesa ni miungu yao, ni mungu wao, na watajaribu vyovyote vile kupata huo mungu wao, huyo mungu wao ambaye ni pesa. But where or how far will that money take them? It can't take them, they can't go with their money in the grave. Na hata kama wanaweza kuwa wagonjwa sana, kuna vile ambavyo pesa yao haiwezi ikawasaidia. Bwana asifiwe sana. Kuna vile haiwezi ikawasaidia. I know somebody was very rich, very rich. Na aliita watu akawaambia, sikizeni, mimi pesa kama ni pesa niko nayo. Money I have it. But listen my friends, pesa sio kila kitu. Ako pale kwa kitanda cha hospitali in the one of the best hospitals around, na akamwambia I have so much, but all this is not helping me. Imagine, ako na millions and millions and millions of money, na anakiri hii yote haiwezi kanisaidia. The only person who can come through for you, it is our God. It is our heavenly Father, our God in heaven. Nebuchadnezzar, mimi nafikiri hakuwa anamjua Mungu. He was a king, but he didn't know God. And that is why it is also good as a nation to pray for God to give us leaders that fear God, who know God. People who can lead us into a session to worship our God, to pray to God. Because our help does not come from east or west, north or south. Our help comes from God, the maker of heavens and the earth. Wakati mfalme alisikia maneno ya Shadrach, Meshach and Abednego, I want to study nijue nani alikuwa spokesman wao watatu. Sidhani kama walikuwa wanaongea mara tatu, mara moja wote wakiwa watatu. But even though it's okay. But they must have been very bold men. So when Nebuchadnezzar was so furious with them, now the Bible says his attitude toward them changed. The strong faith they had in God. Imagine attitude ya mfalme ambaye alikuwa amepatia shughuli ama uongozi ilibadilika ni kwa sababu ya Mungu wao. Stadi ya Mungu wao, imani waliokuwa nayo na Mungu wao, wakasema hatutamwaibisha Mungu wetu, tutasimama na yeye hata kama ni ufalme, hii ni uongozi, wacha ukae. Kwa sababu huu ni temporal. Huu ni hapa ulimwenguni. You know, there are some people who will sell their faith because of what they can get here. Ya kwamba mtu ameokoka, anamjua Mungu, anaongea na ndimi, ni mwombezi, lakini kwa sababu amemngojea Mungu kwa jambo fulani, anaona ni kama Mungu anachelewa, ana compromise, anauza maisha yake, anauza mwili wake, ndiposa aweze kupata ile job, ndiposa aweze kupata ile promotion ama ile opportunity, and they forget ile promotion, ile pesa ama kazi, it is just for here. But you know what? Shadrach, Meshach and Abednego decided, even though our position will be taken away, but tuachiwe Mungu. Hallelujah. Toa chochote chochote changu, chukua yote ni sawa, lakini niachie Mungu. Bwana asifiwe sana. Take it. Just do it. Chukua uongozi wangu. If I was a prefect ni sawa. If I was a governor, it is okay. Just take it. If I was an official, it is okay. But let me be left with my God. I will not disappoint. I will not do away with my God. I will start with him. Na hapo ndio tunahitaji tufike wa Kenya. Vile ambavyo maisha imetupeleka ama vile hali imetupeleka, inahitaji mtu mmoja wa imani. Inakuhitaji wewe usimame na Mungu, usimame na imani na Mungu wako atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Your God will fight for you. Hallelujah. So finally, this man, kwa sababu mfalme alibadilisha attitude yake kuwahusu, Sasa hawataki tena. Hawataki tena. So he decided to throw them into the. He ordered the furnace heated seven times hotter than usual. Akasema warushwe kwa ule moto na ulikuwa mkali mara saba zaidi. Ya kwamba everybody mwenye alikaribia pale, they were dying because of the heat. Na hawajafika kwa moto. You can imagine. Wanakaribia mahali moto huko, they die because of the heat. What about those who are to be thrown? Si watakufa kabla wafike? But listen to this. The king was so urgent and the furnace so hot that the flames of the fire killed the soldiers who took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And these three men, firmly tied, fell into the blazing furnace. Walikuwa wamefungwa, firmly tied. This is the three men. Wakarushwa pale ndani. Then the king Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisors, "Weren't there three men that we tied up and threw into the fire?" Si tulirusha wajamaa watatu? Akasema, "Yes. Look, I see four men walking around in the fire and bowed and unharmed. And the fourth one looks like a son of the gods." Hallelujah. Yaani kiongozi huyo Nebukadneza alisema warushwe kwa moto na wakarushwa. Baadaye alipokuja kuchungulia anakuta ya kwamba bado wako tu sawa. Na akiangalia anauliza, si turushe wa jamaa watatu? How comes there are four? Yes, there are four. So he was amazed at what was happening. And I'm sure he didn't want them to get interested. There's something sielewi. He must have somehow gotten confused. Kuna kitu sielewi hapa. Then the Bible says this, verse 26. Nebuchadnezzar then approached the opening of the fire and shouted, "Shadrach, Meshach, Abednego, stop." Listen to this now. Sasa hata vile alikuwa amebadilisha attitude yao kwao imebadilika. Anawaita servants of the Most High God. Come out, come here. Praise the name of Jesus. Imagine hawa wajamaa watatu wa the junior leaders, they made the king to acknowledge our heavenly Father. Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out, come out here. And so Shadrach came out of the fire, and the satraps, prefects, governors, and royal advisors crowded around them. Hata wale waliwasema, walikuja kusema kuna watu ulisema tuabudiki huyu mfano na waabudu wote walikuja hapo kuzunguka. They want to hear this thing that has never been seen or heard. They saw the fire and not harmed their bodies, nor was a hair of their hands singed. Their robes were not scorched, and there was no smell of fire on them. Then Nebuchadnezzar said, "Praise be to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and rescued his servants. They trusted in him and defied the king's command and were willing to give up their lives rather than serve or worship any god except their God." Si Mungu atusaidie, church. Hey, si Mungu atusaidie kusema ukweli that we can pay the price and we can stand the trial on for our God. Nebukadnezar mwenye alikuwa ametengeneza miungu akasema, these men, they trusted in their God. Walikataa maneno ya mfalme. They are willing to give up their lives. Walikuwa tayari wa afadhali wafe, afadhali wafanywe nini kwa sababu ya Mungu wao. Hallelujah. They were not ready to serve or worship any other god except their own God. I pray that may God give you the grace that you are purposing from today that you will serve the only true God. You will not serve money. You will not serve the gods of this world. You will not serve what you love most, but But we will serve our heavenly Father. Kenya, let us arise. Let us arise. And as we claim that this nation belongs to God, we've got to be there for Him. We've got to sacrifice. We've got to be faithful. We have to be like our God. He is a true God and we have to worship Him. Hallelujah. To the believers out there, let us make sure that our testimony, it will stand the test of times. Wacha wale tunaoishi na wao, wale ambao tunaofanya na wao, wacha waone Kristo ndani yetu. And when they see Christ in us, one day, one time, they will also start and they will declare that indeed the God of so and so, it is the one that I'm going to worship. It came to a time the king pronounced that from today we are going to worship the God of this man. Bwana asifiwe sana. Now this is what the king says. I decree that the people of any nation or language who say anything against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego be cut into pieces and their houses be burnt into piles of rubble. Alisema sasa kutoka leo Mungu wa kuabudu ni huyu. I'm sure huyo kiongozi alitoka hapo akaenda kuchoma ama kuvunja ile yake alikuwa ametengeneza. Because he purposed from today, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego is the one we will worship. May God help us that we can also be the men of faith. That we are going to walk, tutatembea katika kitu inaitwa integrity. Because it was integrity, the faith and the confidence in this man that made the king to change his mind and purpose that I am going, and from today, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego will be worshipped. Praise the name of Jesus. The God of Shadrach, Meshach, and Abednego will be worshipped. Even if he doesn't, I will love God. Hata kama he gets to declare that, ya kwamba hata kama Mungu atafanya, bado utampenda. Even though he does not, whatever it is that you trusted God for, don't give up. You know, we give up easily. I mean, we give up easily. Tunapoteza matumaini haraka. When God maybe is almost coming, we give up and we throw in the towel. May God help us. That even though it delays, I know he will do it. Now, si tuliona Daniel akina Shadrach wakisema, tunajua Mungu wetu atatuo. And you know what made God to do what? To save this men? That was in verse 17. If we are thrown into the fire, ni sawa, our God whom we serve is able to save us, and he will rescue us from your hand. Now, hiyo ni imani. Lakini imani ilidhihirika kwa hiyo maneno, even if he does not. So God saw these men are so serious with it. Ni sawa, let them go through the challenges like you are going through. Wacha waende kupitia kukosa kwa pesa like you are going through. Wacha wapitie kufutwa kazi ama kusimamishwa kazi na hakuna pesa like you are going through. But God knew, because they said, even though, just a pengo, even if this doesn't happen, I will still believe in my God. Let me say this. Even if COVID haitaisha Kenya, even though COVID itaendelea kuongezeka, we will still love our God. We will still worship our God. We will still praise our God. We will still advance the agenda of God. Even though COVID will continue, Mungu bado atabaki kuwa Mungu. Of course, our prayer is that this thing goes away. But even though it doesn't, Bwana asifiwe sana. Even though COVID haishi, oh, unto wewe utasema mimi sitaabudu, mimi sitaki kutangamana na watu, mimi sitaki, mimi mambo ya watu sitaki. Oh, unto you, you just need to know the secret that even though it doesn't, You can still get under the knees in your bedroom, in your sitting room, in your compound and worship God. Bwana asifiwe sana. We say tusidanganyike ya kwamba tuwezi tukaabudu, tunaweza kwa sababu tuko na uweza. Father, in the name of Jesus, I want to thank you. Thank you for today. Thank you for your word. That though it does, even though you don't come through for us, like these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, the men whose faith was displayed openly. They say that even though you don't save them, they were not ready to worship any other god. Baba, tunakujua wewe ni Mungu wetu. Umetenda mambo hapo awali na hata siku ya leo ninajua unatenda. Ninaomba neema yako kwetu Mfalme, utusaidie kusimamisha imani kama vile ambavyo wanaume hao watatu walipapa liwe liwalo na wakafanya mfalme kumake a decree that it is only you who is to be worshipped. And actually the king acknowledged you. It is my prayer that even in our nation, out of what we are going through, we will, Lord, continue to acknowledge you in the name of Jesus. Some people are going through sicknesses. Some people are going through loss. I pray in the name of Jesus that you're going to help every one of us to know that all what we are going through, it is just for a moment. As we continue putting our faith and our confidence in you, God, you will come through for us and you will save us in the name of Jesus. We give you praise and we give you honor because you are good and you are faithful. I want to pray for everyone watching and listening to me this morning. I speak blessings upon them. May they be encouraged. May they encounter the blessings of you. May the grace of God that surpasses the understanding of man be upon them and their families in Jesus' name. Someone trusting you for open doors, regardless of the situation that we are in, Father, I know you are a God of diverse ways and you can make a way for them. And so may you open a door for them, O God, in Jesus' name. To the sick, I declare the healing of you over their bodies in the name of Jesus. For them that are depressed, Lord, may you encourage them in the mighty name of Jesus. I give you praise and I give you honor because you are good and you're faithful. For them that have not given their lives to you, dear Lord, may you convict them right now that they can turn to you. Wanaokutarajia Bwana, unaomba ya kwamba neema yako ikawe juu yao katika ukombozi wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Maybe you're there na haujaokoka, haujapeana maisha yako kwa Yesu. Ningependa nikupatie nafasi hii uweze kupatia maisha yako Yesu. Akiingia ndani yako atakupatia ushujaa, the confidence, uhodari wa kusimama vyema na yeye na maisha yako ataitengeneza. I want you to repeat this prayer after me wherever you are. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimejitawala mwenyewe kwa siku mingi. Kutoka sasa ninaachana na shetani na kazi zake zote. Ninaachana na dhambi. Ninaamua kukufuata Yesu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. Nisaidie, nifanye jinsi upendavyo. Kutoka leo nimekiri na mdomo wangu ya kwamba Yesu ni Bwana na nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru kwa yeyote ambaye amefanya ombi hili, namwombea neema yako na kibali chako.
Bariki maisha yake, ukayatengeneze akakae jinsi upendavyo, akakue katika imani na ukamsaidie siku zote za maisha yake. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tumeamini.